Kwa namna ambayo tutafurahia upendo wako, kazi uliofanya kwa kufa na kufufuka na kutuhesabia haki kwa njia ya Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa kurekebisha watu, kwa kuonya na kuelekeza, ili mtu wa Mungu apate kujengwa na akue katika wokovu. Asante kwa sababu hicho ambacho kitafanyika wakati huu ni sawasawa na maandiko haya. In the name of Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Raymond Diamond Dines Mwangosi, Ihola Mwangosi, Mungu akubariki sana, nimefurahi kuwaona. Let's go kwenye neno la leo. Jana tulizungumza kidogo kwa habari ya Mungu kama mtu anayejibu maombi, na tukamwelezea vizuri sana, na tulikuwa tumechambua juzi kitabu cha Ayubu kwa uchache sana kwa habari ya kumwelezea tabia halisi ya Mungu. Jana tukapindua meza zaidi kwa kwenda detail kwa kutumia Yakobo 1 mstari wa 5 hadi 8, Yakobo 1 mstari wa 16 hadi 17. Na it was very very powerful. Nimekuwa nikipata feedback za watu ambao walitazama jana. Leo nataka tujibu swali ambalo tunalo. Kwa nini tunaomba? Hicho ni kitu ambacho ni kikubwa sasa. Kama Mungu anajua yote, Mungu anajua mahitaji yetu kabla hajaomba. Maandiko yako wazi juu ya hilo. Kwa nini shemeji aombe? Kwa nini wewe uombe? Kwa nini kanisa liombe? Kama Mungu anajua mahitaji yetu. Ukisoma kwenye waraka wa pili wa Petro, nafikiri ni waraka wa pili wa Petro, nataka nikuonyeshe baadhi ya mambo ya kwamba ni kweli Mungu anajua mahitaji yetu, ni kweli. Lakini kwa nini tunaomba? I say waraka wa kwanza Mtume Petro 5 mstari wa 7. Waraka wa kwanza. Okay, angalia anachosema pale. Waraka wa kwanza First Peter chapter 5 verse 7. Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye anajishughulisha sana na mambo yenu. Kwa hiyo Mungu anajishughulisha sana na mambo yetu. Kwa nini tunaomba sasa? God cares about everything. Ni Mungu anajali, Mungu anajali yote tunayo ya shida zetu zote, madhaifu yetu, mapungufu yetu yote. Mungu anajua. Kwa nini tunaomba? Ngoja nikuonyeshe mstari mwingine tena ili tuangalie sasa kama kweli Mungu anajua yote shida tulizo nazo, kwa nini tunaomba? Mathayo 6. Mathayo 6. Karibu sana Francis Obedi, tunajifunza neno la Mungu. Mathayo 6. Mathayo 6 mstari wa Mathayo 6 kuanzia mstari wa 5. Mathayo 6 kuanzia mstari wa 5. Very powerful. Akasema tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao hupenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Ami nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Mstari wa 6, bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamwomba. This is very powerful. Angalia juu anapoanza kusema msalipo, maana yake alitegemea wa kusali au kuomba. When you pray, tena msalipo msiwe kama wanafiki. Wanafiki wana shida gani? Wanapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi. Hapo maana yake alikuwa anazungumza habari za Mafarisayo, Masadukayo na waandishi. Hupenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia.
Haina maana amesema si sawa kuomba pembe za njia au kwenye masinagogi, yani kwenye makusanyiko kama kanisa leo tungeita kusanyiko la local church, tungeita leo labda tungeita sinagogi fulani, local sehemu fulani. Lakini sinagogi ilikuwa na maana kwao. Lakini anachomaanisha kwa lugha rahisi tungetumia leo ni kwenye kusanyiko fulani. Kwenye kusanyiko fulani mbele ya watu wengi. Anasema wao wanafiki wanapenda kuomba mbele ya watu wengi. Alafu wanaomba mbele ya watu wengi, shida yao ni lengo la wao kuomba mbele ya watu wengi. Anasema hivi, wao hupenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia ili waonekane na watu. That is their problem. Lengo lao la kuomba ni kuonekana ya kwamba wako super spiritual, wako vizuri kwenye mambo ya rohoni. Kwa wanapoomba, wanaomba nia yao pase, sio Mungu ajibu maombi. Nia yao ni kuimpress watu, watu waone ya kwamba wao ni waombaji wazuri. Anasema msalipo msiwe kama hao. Kwa wao wanaita wanafiki. Mnafiki maana yake nini? Mnafiki ni mtu anayefanya A ili alafu wewe alafu moyoni mwake anataka uone anayefanya B, wewe unaona B lakini moyoni mwako anataka uone A. Kwa mfano, mtu anaomba unafikiri anajali sana watu au anajali shida za watu, lakini kiukweli moyoni mwake anataka watu wajue huyu ni mwombaji mzuri, huyu hakika huyu ni mtu wa rohoni sana. Moyoni mwake anajua hivyo. Sisi tunaweza tukaona, kwa sababu huwezi kujua mtu ni mnafiki wakati anaongea, lakini moyoni mwake, deep inside the heart, sio kwamba anasemezana na Baba, no. Anachosema, anachofanya ni kurelease unafiki wake. Anasema msiwe kama watu kama hao ambao lengo lao kuomba sio waone matokeo, sio waone mabadiliko, sio waone majibu, ni kurelease tu unafiki wao, ni kuonyesha ya kwamba I am spiritual. Mkiniona, watu wakiona wasema yule jamaa akipangilia dua yule, ye ni noma sana. Akianza kuomba, unajua anapangilia mstari kwa mstari, anaongea bila, yani hapotezi point. Yani kila anachokiombea lazima aunganishe na mistari mitatu. Kama moyoni mwake lengo ni kuonekana kama yuko vizuri, that is wrong. Hiyo haiko sawa. Anasema bali wewe, anasema ami nawaambia wamekwisha kupata thawabu yao. Nini maana ya kupata thawabu yao? Maana yake maombi yana reward. Kuwa na reward maana yake nini? Yana matokeo. Lakini mtu anayeomba ili aonekane, akionekana amepata matokeo kwa sababu lengo lake ilikuwa ni kuonekana. Nisikilize vizuri. Ukiomba ili uonekane, alafu ukaonekana, usitegemee kupokea matokeo ya hayo maombi kwa sababu lengo lako ilikuwa ni kuonekana na wewe umeonekana. Kwa hiyo kwenye majibu ya maombi yako inawekwa tiki, you got what you wanted. You wanted people to see you. Umeenda mbele ya sinagogi, ukaanza kuomba, ukapangilia maneno. Jana nilikwambia Mungu haangalii vocabulary zetu kwenye kujibu maombi yetu. No, anaangalia uaminifu wake. Kwa hiyo kama mimi nimesimama mbele ya watu, naombea watu, lakini lengo langu ni kuonekana, nikishaonekana nimepata thawabu yangu, siwezi kuona matokeo mengine. Kwa kama nilikuwa naombea mgonjwa na lengo langu ni kuonekana kama najua kupanga dua wakati naombea wagonjwa, au nikipewa nafasi ya kuombea chakula, ninaomba na kupangilia mpaka watu wajue huyu jamaa yuko vizuri. What I'm doing ni unafiki. Na ule unafiki wangu utanilipa sawasawa na thawabu ya mnafiki ambayo ilikuwa ni lengo la kuonekana. Kwa hiyo lengo la maombi ni muhimu sana kwa sababu unapata sawasawa na lile lengo. Kwa kama lengo langu ilikuwa ni kuonekana, napata thawabu ya kuonekana. Kama lengo langu ilikuwa ni kuongea na baba yangu aliye sirini, kuna jambo la kujaziwa, jambo la kurekebisha, lile jambo linarekebishwa. Kwa moyo, hali ya moyo ni muhimu sana wakati unaomba. Kwa kama una impress watu, unapata matokeo ya impression. Watu wakiwa impressed, inakuwa baba yako hatakupa chochote kwa sababu hukulenga baba yako afanye chochote. Hukulenga chochote kimanifest. Manifestation yako ilikuwa ni watu kukuona. Sasa anasema hivi, bali wewe usalipo ingia kwenye chumba chako cha ndani. Hata actually hapa alikuwa hazungumzii vyumba vya kuingia kwa sababu sio kila mtu ana vyumba vingi. Kuna watu wengine wanakaa kwenye single room. Chumba chake cha ndani ni kipi? Kwa hiyo alikuwa anazungumza hali ya moyo. Do it from the deep intention, kutokea ndani ya moyo. Unataka nini?
Anasema wako, na ukisha kufunga mlango, hii ni lugha ya picha, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. That's very powerful. Kwa Mungu anajua ile nia ya ndani. Ili maombi hayo yana maana, ndio maana hali ya ndani lazima ibadilike kwanza. Lazima tudili na hali ya ndani. Ndio maana tumekuwa tukideal na aina ya mioyo yetu kwa kufundishwa kweli ya Kristo, ili tuwe na intention nzuri kwenye kuomba kwetu, kwenye kutoa kwetu, kwa sababu kazi ya mwamini inaweza ikawa bure kwa sababu ya aina ya moyo anaotumia kutoa. Kwa akitoa aonekane, akionekana hakuna thawabu. Akiomba aonekane, akionekana hakuna thawabu. Akifunga aonekane, akaonekana hakuna thawabu. Hakuna profit, hakuna matokeo kwenye hayo maombi, kwa sababu lengo linakuwa limeshatimia hata bila kuona matokeo mengine. Hata kama unasema Baba, ninaomba kitu moja mbili tatu kitokee, lakini lengo lako litaka uonekane. Ukionekana hicho kitu kingine hakitatokea, kwa sababu ndani ya moyo wako Mungu anaona ndani ya moyo wako ulichokuwa unataka ni kuonekana. Ukionekana inawekwa tiki, done, done, done. Nafikiri umeelewa mpaka hapo. Lakini lengo langu ilikuwa sio kuzungumzia hicho kitu. Mstari unaofuata anasema, nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno kuwa mengi. Nini maana ya usipayuke payuke? Ngoja nikusomee Kiingereza. Kiingereza kinatumia lugha ya let me read English version mojawapo. Mathayo 5 mstari wa 7. Ngoja nisome Amplified, tutaona jambo hapa. Matthew chapter 5 verse 7. Angalia Kiingereza hivyo weka. Mathayo 6 tafadhali. Mathayo 6. Mathayo 6, Matthew chapter 6 verse 7. Anasema hivi, and when you pray do not heap up phrases. Angalia phrases. Phrases maana yake ni mpangilio fulani wa maneno. Multiply word, repeating the same one over and over as Gentiles do. Ukiangalia kwenye anasema kurudia rudia ili sala yako iwe ndefu. Kwa hiyo unarudia rudia, lengo lako yani ili sala iwe ndefu. Kwa hiyo inabidi urudie rudie. Unaona ukisema mara moja ukaishiwa maneno, unaona haijasikiwa. Kwa hiyo unataka urudie rudiwe ili yawe mengi, ili yakiwe mengi ndo Mungu atasikia au Mungu atajibu. Anasema no, mataifa wanafanya hivyo, wanaomba kwa sababu hawaelewi nature ya Mungu anajibuje. Kwa wao wanarudia rudia wakifikiri kurudia rudia ndo Mungu atajibu maombi. Lakini ubaya wa huu kurudia ndo nataka tuangalie. Ukisoma kwenye King James Version utashangaa sana. Anatumia lugha ya vain repetition. Vain repetition. Vain akisema Matthew chapter 6 7. Anasema, but when ye pray, use not vain repetitions. Vain repetition ni neno moja, batologeo. Batologeo maana yake to repeat the same thing over and over, to use many idle words, to babble, to prat, to some suppose the word. Anasema kwa hiyo ni to stutter, to use vain repetition. Kwa lugha rahisi ni kurepeat maneno yale yale kwa namna ambayo hayana maana, vain repetition. Yanasema Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni mkuu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mwenye uwezo, wewe ni mwenye mamlaka sana, wewe unashika maagano, wewe umeinuka, umekaa, unaketi mahali pa juu palipoinuka, unashuka, yani unarudia. You have a point. Point yako ni kwamba unataka kusema Baba, naomba umponye huyu mgonjwa. Lakini kwa sababu you are used to ukiomba kwa muda mrefu kwa kurudia rudia, hata kama huna cha kurudia, ili mradi tu maombi yawe marefu, baba yako anakushangaa kwa sababu kwanza anajua unachokiomba, then badala ya kwenda direct to the issue unaanza kumienda, unaanza kurepeat, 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 kurepeat. Hii haina maana ya kwamba unaweza kuliombea jambo zaidi ya mara moja. Hii ni tofauti. Anazungumzia kwenye instant, kwenye moment ambayo uko kwenye maombi, unajitahidi kurudia, mentality yako inajua kwamba unajitahidi kurudia haya maombi ili yawe marefu, Yaani unaona ukisema pepo toka kwa jina la Yesu haitoshi, sema inawezekana umekuja kwa njia saba, umekuja labda kwa kupitia kwa bibi yake, umekuja labda kupitia kwa mama yake, hatujui. Inawezekana ni kwa sababu ya maovu yaliyoyatenda. Inawezekana. Yaani you just make vain words. Lakini kiukweli ungemwambia tu pepo mchafu mtoke mtu huyu na usimrudie tena. But what is the problem mpaka tunazunguka zunguka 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 zunguka? Ni kwa sababu hiyo ni aina moja ya sign ya kwamba huamini katika Mungu, unaamini katika maneno yako. Ndio maana unayafanya yawe mengi ili kuboost esteem yako. Anasema now nimeomba. Now nimeomba. Kwa hiyo the power is not in repeating the same thing in the same prayer. No, no, no. Kwa mfano Yesu alipokuwa anaomba kwenye bustani alirudia jambo moja mara tatu. Lakini angalia maombi yake space, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Imeisha. Akarudi tena akasema, da jamani, roho yangu ina huzuni sana jamani. Baba, akarudi tena, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Umeona eh? It was straightforward. Yes, yani request iko deliberately send bila kupita kwenye barabara nyingi. Unataka kuomba Mungu jambo, ulinzi, unasema Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu unayelinda sana. Anajua God doesn't need to inform about himself. Unaenda kwa baba yako, nisikilize vizuri. Unaenda kwa baba yako, wewe ni mtoto, unaenda kwa baba yako kumwomba kitu. Alafu kienda unaanza kumwambia baba, wewe ni mrefu. Wewe ni mrefu sana. Wewe ni mrefu sana. Wewe angalau wewe ni mpana, wewe ni mpana pia. Wewe ni mpana, umejawa na upana. Wewe ni Mungu ambaye, wewe ni baba ambaye nikikuomba unanipa, haujawahi kunikatalia. Kwa hiyo baba, ninadaiwa ada. Baba yako atafikiri nini? Dogo ananiingiza kingi huyu. Kwani hajui kwamba anatakiwa kuprovide kwa kumwambia tu baba, nimerudishwa ada au nimeulizwa ada shuleni, nahitaji ada. Simple. And prayer is powerful. Kwa mpaka tuweze kufix what is the power of prayer. It's not about repeating words. Unaweza ukaomba maombi muda, na nitakufundisha namna ya kuomba maombi maombi ya muda mrefu. Watu wengine kwa sababu wanataka kuomba maombi ya muda mrefu inabidi warudie rudie maneno. Hata kama wakishua maneno na wanaona kicheki sana ni mkesha, imefika saa 8 hatujamaliza, wanarudia maneno. Turudie rudie yale yale maneno. Unaona eh? Nini kinawapata? Tutaonyesha baadaye. Hasa kwenye namna ya kudili na maombi ya muda mrefu. Sababu hiyo ndo watu wanaingiaga chaka, inabidi waanze kurudia rudia maneno kwa sababu hawajui namna ya kudeal na maombi ya muda mrefu. Unaomba masaa mawili, unaomba nini? Umeomba mpaka usikii tena maneno yakitoka. What do you do? Anatakiwa tujibu ili tuzuie vain repetition, marudio yasiyo na maana, yasiyo na nguvu, yasiyo na matokeo. Kwa sababu Baba haangalii wingi wa maneno au marudio ya maneno ili aweze kujibu. Tumeshaona jana, Baba anatoa kwa sababu ya uaminifu wako, kwa sababu yeye ni mwema, yeye ni Mungu mwema, yeye kila kitolewacho kilicho kamili, anasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kunatoka kwa Baba. Kwa that's very important kuelewa namna hiyo. Kwa nitaka tupite hilo eneo ni kuonyeshe baadhi ya mambo. Sasa kwa nini sasa tunaomba? Hapo mstari ambao unafuata anasema, wow. Mstari ambao unafuata, nisome Kiswahili, mstari wa 8. Anasema basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. Sasa swali linakuja, kama Baba anajua tunayo yahitaji kabla hajaomba. Wengine wanasema God is omniscient, he understands everything tunayohitaji kabla hatujasema. Yaani anajua the next statement atakayosema. Lakini kwa nini Mungu atuagize tuombe wakati yeye ndio mtoaji? Kwa hiyo lazima tuangalie concept kadhaa za kusaidia kuelewa utoaji wa Mungu. Sasa nataka tupite kwenye kitabu ambacho tumekuwa tukikisoma sana. Kitabu cha Yakobo. Yakobo 5. Yakobo 5 mstari wa 16. Tutasoma na juu yake, lakini tuanze na mstari wa 16. Anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kwanza, mwenye haki ni nani? Mwenye haki tushajifunza huku ndani, huku nyuma mara nyingi tu. Mwenye haki ni mtu yule ambaye amepokea ahadi ambayo Mungu alikuwa ametoa kupitia kwa kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo.
Kwamba Kristo atapata mateso, atakufa, atafufuka kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kwa ajili ya kuhesabiwa haki, kwa ajili ya kufutiwa maovu, ambayo tumekuwa tukisoma kama ambapo Petro, Paulo, Yesu mwenyewe akasema kabla hajafa na baada ya kufufuka akasema vizuri sana, na Paulo amestate sehemu nyingi sana maana ya kuhesabiwa haki. Kwa anaposema huyu mwenye haki, maana yake ni mwamini, yani mimi na wewe tunaoliamini jina la mwana wa Mungu au tunaoamini ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. Hao ndio wanaitwa wenye haki au waamini. Kwa anasema kwamba ni kazi ya kila mwamini kuomba, na tumeangalia mistari mingi huku nyuma kwamba kila mwamini anatakiwa kuomba. Kwa anasema kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana akiomba kwa bidii. Sasa namna ambavyo Kiswahili imeweka, ngoja tusome Kiingereza, the same statement. The earnest, hiyo ni amplified, heartfelt, continued prayer of a righteous man makes tremendous power available, dynamic in its working. Labda mimi ningetafsiri kutoka kwenye Kiingereza ningesema maneno haya: maombi ya mwamini au mwenye haki yanasababisha kuwepo na nguvu zinazotenda kazi. Narudia tena, maombi ya mwamini yanasababisha kuwepo kwa nguvu yanayotenda kazi. Kwa kama kuna mgonjwa, ni sehemu ambayo inatakiwa kuriliziwa nguvu itakayosababisha uponyaji. Kwa nguvu zinazosababisha uponyaji haziko sehemu fulani ambao wengine wanaita mbinguni kwa Mungu. Actually huyo Mungu yuko ndani yako. Kwa hiyo anategemea kutokea ndani yako urelease au uachilie nguvu ambazo zitasababisha uponyaji, zitasababisha mapinduzi, mabadiliko, zitasababisha ulinzi kwa mtu au kwa mwamini mwenzako, zitasababisha uponyaji kwenye roho ya mtu, itasababisha uponyaji kwenye mambo kadha wa kadha juu ya maisha ya watu. Kwa unapoomba, ile kitendo cha kuomba ni kuachilia nguvu. Hizo nguvu huzitumi kutokea sehemu fulani inaitwa X au Y. Unatoa kutokea ndani yako. Kumbuka ya kwamba Mungu anakaa ndani yako kwa Roho Mtakatifu kama ambapo Yohana aliandika kwenye nyaraka zake. Kwa Mungu anakaa ndani yetu kwa Roho Mtakatifu. So when we pray, tuna release ile nguvu ya Mungu ambayo ina affect circumstances, ina affect situation. Kwa lengo la kuomba ni kwa sababu tunazo nguvu ambazo ziko dormant, zinaweza kuwa dormant ndani yetu. If we don't speak, they don't work. If we don't release, they don't affect. Naomba hiyo ikae vizuri kwenye moyo wako. Kwa tusipoomba tunaacha kuachilia nguvu ambazo zinaweza kusababisha mabadiliko. Kwa hiyo nani yuko kwenye control ya maombi? Je, ni Mungu au mimi? Nani yuko kwenye control ya matokeo? Je, ni Mungu au mimi? Tumejifunza ya Bwana jana ya kwamba Mungu sio mchoyo. Mungu ameweka mambo yote yanayohusu utauwa, uungu, uwezo, mamlaka ndani ya mwamini. Sehemu nyingine anasema hivi, ameweka ndani ya Kristo na Kristo ameweka chini ya miguu ya kanisa lake, under the feet of his body which is the church. Kwa ile nguvu za Mungu ambazo zinatenda kazi ndani ya Kristo zimewekwa ndani ya waamini ambao wanaitwa kanisa. Kwa kanisa linapoomba lina exercise nguvu zilizoko ndani yao, wana exercise mamlaka iliyoko ndani yao. Kwa tuna exercise dunamis na exousia at the same time. Tuna exercise exousia, maana yake mamlaka, na dunamis, the mighty working power at the same time. Ndio maana tumepewa mamlaka, sio ili nini? Ili tuwe in charge. Kwa hiyo, who is in charge of the circumstances of life? Not God, a man. Ndio maana nikasema siku ile, prayer ni kama kuingia kwenye chumba ambacho kuna setting. Kama upendi sauti ya muziki unaosikia, wewe ndio unaye adjust. It's not God who is adjusting. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amerelease ndani yako nguvu kwa Roho Mtakatifu, ili unapoomba unajua kabisa I am the one responsible to release much power ili iweze kuleta matokeo. Sio kama unanielewa mpaka hapo. Huo ndo uzito wa maombi. Tunaomba kwa sababu tunao mzigo ndani yetu, tunao nguvu, tuna potential power ambayo tunaweza tukaifanya iwe kinetic energy. Tuna potential energy of God ambayo sisi tunapoomba tuna release ile energy. Tunapoachilia ile energy, ndio maana ya maombi. Kwa maombi sio kutaka kudownload kutoka kwa Mungu, ni kutaka kutoa kwa Mungu aliyeko ndani yetu. Unajua watu wengi wanaamini Mungu yuko somewhere. Wengi hawaamini Mungu yuko ndani yao. Ndio shida iliyoko ya watu wengi.
Watu wengi wanaamini Mungu yuko somewhere. Somewhere. Ndio maana wakianza kwenye maombi utasikia tu, unajua huyu mtu haamini kama ana Mungu. Anaanzaje? Baba, ninakuja mbele zako. Ulikuwa wapi? Ninasogea mbele za kiti chako cha enzi. Unajua kiti cha enzi cha Mungu ni wewe. Sasa Mungu anakaa ndani yako. Sikiliza, maskani ya Mungu ni mwanadamu. Tangu mwanzo kiu ya Mungu ni kukaa ndani ya mtu. Ndio maana alipomwambia Suleiman mwanao, alipomwambia Daudi mwanao atanijengea hekalu, hakuelewa. Suleimani akaanza kupanga panga vitu ajenge. Stefano anasema kwenye Matendo ya Mitume 7, Stefano anasema Mungu hakai katika jengo lililojengwa kwa mikono ya kibinadamu. Ina maana Mungu anakaa kwenye jengo gani? Lile hekalu. Unajua pazia la hekalu kuchanika maana yake lilipochanika limetuonyesha kwamba Mungu hakuwepo kule ndani. Ndio maana lilipochanika watu wakaona mbona hamna Mungu sasa kule. Kwa Mungu yuko ndani ya mwamini. Ndio maana Yesu akasema hivi, libomoeni hekalu hili, ndani ya siku 3 nitalijenga. Baadaye watu wakajua kwamba alikuwa anazungumzia mwili wake. Huku mbele Paulo anaeleza ya kwamba kanisa ndo mwili wake. Kwa alipokuwa anasema nitalijenga hekalu hiki ndani ya siku 3, maana yake alikuwa anasema hivi, the process ya mimi kufa na kufufuka, the 3 days I'm bringing up something ambayo inaitwa the church, my body. Kwa sisi ndio tuliofufuka. Kwa hiyo sisi tumezaliwa kwa sababu ya ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa sisi ndio jengo la Mungu. Biblia inasema ninyi ni jengo la Mungu. Hamjui kwamba ninyi ni hekalu la Mungu ambaye Roho anakaa ndani yenu. Kwa Mungu anakaa ndani yetu ili tuweze kurelease uungu. Kwa dunia ikipungua uungu ni kwa sababu you are not releasing through prayer and preaching. Narudia tena, dunia ikipungua kuona nguvu za Mungu, utukufu wa Mungu, matendo ya Mungu, upendo wa Mungu, ni kwa sababu hatuachilii kwa njia ya kuomba na kuhubiri au kufundisha. Kwa tusichukulie poa swala la kuomba na kuhubiri. No, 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 no. Ni mambo yenye nguvu sana kwa sababu ndio tuna release kilichoko ndani yetu. We are adequate because God is in us. Tumekamilika kwa sababu Mungu yuko ndani yetu. Kwa wakati mwingine, see yourself as in charge. Praying, releasing power to control circumstances. Ndio maana juzi nikasema if we don't pray and preach, no changes. Sio kwa sababu Mungu hataki kufanya, ni kwa sababu Mungu amekaa ndani yetu na kwa sababu sio dikteta, he works in us and through us. Anafanya kazi ndani yetu na kupitia sisi. Sikiliza, hata Mungu akiwa na kiu ya kuhubiri Dar es Salaam, hawezi kushuka akaanza kuhubiri Dar es Salaam. Alisema enendeni mkahubiri, alafu anasimamia neno lake. He is not a dictator. Kwa akisema, akikwambia nenda kahubiri, hawezi kuambia mimi nitahubiri. Ni lazima ufungue kinywa, na hakulazimishi kufungua kinywa. It means we have, by the love of God, kwa upendo wa Mungu tulionao, tunafungua vinywa vyetu na kutamka tunayotaka yatokee. Sisi we are in charge. Bwana asifiwe. Ndio maana pale Yakobo anafundisha maombi, lakini anaanza kwa kuonyesha mambo mazuri sana. Anaanza, angalia mistari ya juu kabla tujaendelea mbele. Anasema hivi, mtu wa kwenu, mstari wa 14. Yohana 5:14, Yakobo 5:14. Bado tuko kwenye Yakobo. Yakobo anatusaidia sana. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi. Hili neno hawezi maana yake mgonjwa. Any one of you is sick. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, afanye nini? Na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Angalia mstari wa 15. Na kule kuomba kwa imani, angalia, na kule jana nimesema maana ya kuomba kwa imani. To pray single minded iko kwenye Yakobo 1 mstari wa 5 hadi 8. Anasema na kule kuomba kwa imani kutamwokoa yule mgonjwa. Hajasema Mungu atamuokoa yule mgonjwa.
Amesema na kule kuomba kwa imani kutamwokoa yule mgonjwa. Kwa maombi ndiyo yatakayomwokoa yule mgonjwa. Maana yake wakiacha kuomba atakufa kwa sababu ameacha kuomba. Kwa akasema kule kuomba kwao ndiko kutakachomwokoa yule mgonjwa. Kwa anasema hivi, the prayer works power out to heal, to deliver, to do mighty things. Bwana asifiwe. Kwa anasema na kule kuomba kwa imani kutamwokoa yule mgonjwa. Kwa kutakachomwokoa yule mgonjwa ni kule kuomba kwa imani. Na anasema hivi, na Bwana atamuinua. Atamuinuaje? Kupitia yale maombi. Huyo Bwana yuko wapi? Ndani yako. So when you are praying is you are releasing the Lord's power, God's power to heal. Unaachilia nguvu za Mungu kwa ajili ya kuponya. Bwana asifiwe. Kwa nitaka kwanza uone hicho kipengele cha muhimu sana. Sasa nataka nikuonyeshe jambo. Nataka nikuonyeshe one of the longest prayer ambayo mtu aliomba continuously. Luka 2. Luka 2 kuanzia mstari wa 20 na kuanzia mstari wa 22. Nitasoma kuanzia 22. Hapo ni Yesu alikuwa amezaliwa na anapelekwa hekaluni. Utaona one of the longest prayer kuona kwenye Biblia. Anasema kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu. Maana yake Yesu walikwenda naye hata Yerusalemu, hata wamweke kwa Bwana kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanaume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Maana yake ametengwa kwa ajili ya Bwana na anapelekwa madhabahuni. Anasema wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana. Maana yake hapo ni sheria ya Musa huyo. Huwa wawili au makinda ya njia wawili. Kwa wakaenda na hua wawili au makinda ya njiwa wawili. Na tazama pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israel, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Kwa Roho Mtakatifu alikuwa juu ya Simeoni na alikuwa na task maalum. Kwa alikuwa juu yake ili, sikiliza, Roho Mtakatifu haji mtaani kufanya kazi. Anafanya kazi ndani ya mwamini, ndani ya mwamini au ndani ya mtu au juu ya, kwa mfano huyu anasema alikuwa juu yake. Kwa kuwa juu yake maana yake kwa ajili ya kumempower to run a certain task. Ndio wengine wanaitaga upako, kwa ajili ya kumsaidia kufanya tukio la aina fulani. Anasema naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumuona Kristo. Kama alimwambia hataona mauti kabla ya kumuona Kristo, ina maana kuna kazi huyu mzee alikuwa anafanya mpaka Kristo atakapozaliwa. Kwa alikuwa connection na Roho Mtakatifu kiasi kwamba alijua mimi siwezi kufa mpaka nimuone huyu mtu. Kwa alikuwa anafanya nini huyu mzee? Mimi I can tell you, cha kwanza alichokuwa anafanya huyu mzee alikuwa anaomba. Kwa ukiona tokeo lolote limetokea wakati wa Yesu kuzaliwa au Yohana kuzaliwa, somebody was praying. Baba Zakaria alikuwa anaomba kila wakati akati anafanya ibada kwenye hekalu. Biblia inasema malaika akamtokea akamwambia kwamba mke wake ambaye alikuwa mzee sana atazaa, atajifungua, atapata mimba, atazaa mtoto. Alipokuwa anamuomba Mungu siku nyingi. Tutamwangalia na huyo pia Zakaria. Lakini hapa tunamwangalia Simeoni, alisitisha habari ya kufa mpaka Yesu azaliwe. Alikuwa anafanya nini? I presume alikuwa anaomba. Tutajuaje? Tutaangalia mpaka chini. Anasema naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumuona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho. Na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyo desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yako yameona wokovu wako uliowekwa tayari machoni pa watu wote. Kwa alipompokea tu akasema, yes, huyu ndiye mtoto ambaye nilikuwa namsubiria siku zote, amezaliwa, kazi yangu imeisha. Sasa Bwana, naomba nife. Yaani mtu anaandika death sentence mwenyewe. Sasa Bwana, naomba unichukue tu, naona kazi yangu imeisha, si ndio huyu hapa? Imagine.
Anasema akaendelea kumtaja habari zake. Mstari 8 anasema hivi, Simeoni akawabariki, akamwambia Mariamu mamaye, tazama huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka kwa wengi walio katika Israeli. Ni kama ile anasema jiwe ambao wale wanaompinga wakiangukia litamsagasaga, lakini sisi kwetu ni jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo inategemea wewe unampokeaje Yesu. Inaweza ikawa jiwe la kukusaga au jiwe la pembeni la kukusaidia, ambao wale wanaomtegemea hawatatahayarika. Kwa hiyo inategemea umekaa upande gani. Ndio maana anasema hivi, kuanguka na kuinuka kwa wengi katika Israeli na kuwa ishara itakayonenewa. Naye mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako ili afunuliwe mawazo ya mioyo mingi. Ana mstari mwingine 36 inaanza habari nyingine immediately ya mtu mwingine. Palikuwa na nabii mke jina lake Anna binti Fanuel. Angalia alichokuwa anakifanya umama wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa na miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uwanawali wake. Maana yake baada ya kuolewa akakaa miaka 7 na mume wake, alafu mume wake akafariki, akawa mjane. Ndio maana anasema naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Kwa huyu mama 84 years, miaka 84, alikuwa anaombea the same thing. Tunajuaje alikuwa anaombea? Alikuwa hatoki hekaluni. Maana yake alikuwa specialization, business yake hapa ilikuwa ni kuomba kwa ajili ya mtu azaliwe na kuomba mazingira ya kuzaliwa kwake. Sikiliza, Yesu alikuwa ametabiriwa, lakini watu walitakiwa kuomba. Angalia Mungu anavyofanya. Hata kama Mungu ametabiri habari za Yesu kuzaliwa, lakini hitaji mtu aombe. Yesu alijua ataenda msalabani, lakini bado aliomba. Kwa namna ya kutembea katika kusudi la Mungu ni kuomba. Kwa haijalishi Mungu amesema nini, mwamini atakuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Anaweza asione hivyo vitu alivyosema Mungu kwa sababu haombi. Umeona? Kwa kama mwamini haombi, anashindwa kuona yale ambayo Mungu ameahidi kwa habari ya mwamini, yale ambayo Mungu ameahidi kwa ajili ya Israeli, yale ambayo Mungu ameahidi kwa habari ya Kristo. Kwa ilibidi wawepo watu wa kuomba. Hatujui walikuwa wangapi, lakini maandiko yanaonyesha walikuwepo watu basically wawili, Simeoni na huyu mama Ana binti Fanuel. Alikuwa anaomba muda wa miaka 84. Maana yake alipofiwa na mumewe tu ikawa golden chance. Sasa hii haimaanishi kila mtu akifiwa na mume wake aanze kuwa mjane mwombaji. Maana wengine wamechukua hili kama fundisho la wajane waombaji. Yaani mtu akishafiwa anasema sihitaji mume, nitamtumikia Mungu tu. Sio vibaya kama ni kwa nia yako kutoka moyoni mwako, lakini sio fundisho. Unaweza ukaamua kwamba nitamtumikia tu Mungu, no problem. Lakini si cha ambacho inazungumziwa hapa. Kwa naye ni mjane wa miaka 84, haondoki katika hekalu ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake. Maana yake huyu mama alikuwa na watu ambao walikuwa anaomba nao. Pengine wao walikuwa hawakai hekaluni kama yeye. Lakini baada tu ya kujua ngoma imetiki, yule mtoto huyu ameletwa hekaluni. Inawezekana alikuwa hekaluni wakati Simeoni amembeba namna hii. Kwa wakati Simeoni anasema huyu ndiye niliyekuwa namsubiri, sasa mruhusu mtumishi wako aende kwa amani. Mama akasema yes! Akatoka kwenye chumba cha maombi, akatoka hekaluni, akaenda, jamani, ngoma imetiki. Ngoma imetiki. Kwa nani alikuwa responsible kwenye matokeo haya? A person must pray. Sasa nitakwambia jambo. Mara nyingi vitu vingi vina delay kwa sababu tunafikiri Mungu tenda, Mungu tenda. Tunafikiri ya kwamba power ya kutenda hayo yapo sehemu fulani kwenye anga fulani. Mungu anatakiwa tu ashushe nguvu zifanye kazi, zianze kuleta matokeo. Wakati wewe ni mwamini. No, hizo nguvu ziko ndani yako, zinatakiwa uzisukume unapoomba, hasa unaponena kwa lugha. Very important, nitakuelezea baadaye. Unaponena kwa lugha kuna nguvu unaziachilia ambazo zina transfer mazingira yanakuwa mengine. Zina transfer hali ya mtu, hali ya nchi, hali ya waamini wenzako, hali ya mwili wa mtu. Unapoomba kuna nguvu zinazotoka. Ni kama vile una release radiation fulani unapoongea. There is something important about prayer. Ndio maana watu wanaojua kwa nini tunaomba huwa sio watu wa kulalamika.
Badala ya kujump on blaming, they jump on praying. Kwa sababu wanajua kulalamika haichange situation, lakini ikiingia kwenye kuomba, I'm in control. The time a believer is in control is the time when he is in prayer. Not when he is complaining and blaming God, devils, witchcraft, witches. Kwa muda ambao mwamini yuko in control ni muda anapofungua kinywa chake na akijua ya kwamba if I don't pray, nothing will ever change. Kama nisipoomba hakuna kitakachobadilika. Oh, badala ya kusema hali ya nchi ni mbaya, hali ya nchi ni mbaya jamani. Oh, tuafa. Jamani, jamani tufanyeje? Kanisa limeharibika. Mwamini hawezi kuanza pita sehemu anasema kanisa jamani limeharibika. Atafanya jambo la muhimu sana. Ataingia kwenye maombi, ataanza kucontrol situation. Oh, naona mchungaji ameharibika siku hizi. Mchungaji wetu jamani. Unajua watu wengine wanachekesha, wanaenda kuelezana kama vile ni wana maombi. Kumbe wanataka kusengenya. Hasa unajua, hey, mwenzangu, umesikia habari za mchungaji wetu? Tumuombee tu. Yaani sitaki hata kusema habari zake, tumuombee tu. Alafu anasema yani unajua, hey, amezidi sana. Tumuombee jamani. Wakimaliza kusengenya pale, kulia tawanyika. Kila mtu anaenda kwao. Hawajaomba lakini wamemaliza kusengenya. Lakini they are in control. Hasa kwa habari ya kuombea waamini wengine. Awe mchungaji, awe nabii, awe mtume, awe mwamini mwenzako. Una kazi kubwa ya kumwombea. Kama ni ndugu yako, kama ni nani, una kazi kubwa ya kumwombea. You are in control, you are in charge. Muhimu sana. Kwa huyu mama aliomba mpaka akaona matokeo akasema yes. Sasa imagine Mungu amekupa nguvu za Roho Mtakatifu na kukuenergize udeal na mazingira, udeal na matokeo fulani fulani. Huwezi kulalamika. Kwa sababu chochote kitokea utafikiria nimefanya uzembe gani? Kwa nini mambo haya yanatokea na mimi niko hapa? No, kanisa haliwezi kuharibika wakati niko hapa. Ngoja mimi nitaingia kwenye maombi, I will be in charge, I will control. Yani we bold to that. Ngoja nikuonyeshe mstari mmoja. Ngoja nikuonyeshe mstari mmoja. Wakati tunaenda kumalizia. Waefeso 3. Nafikiri kesho tutaingia ndani kwenye hii Waefeso wakati tunamalizia. Huku kwenye Waefeso tangu moja inazungumzia tu habari za nguvu, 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 nguvu. Na kila akitaja hizo nguvu anasema ziko ndani ya mwamini. Angalia mara ya kwanza. Angalia Waefeso 1 kabisa. Mstari wa 16, Paulo alikuwa anaomba nini? Kuanzia 15, Waefeso 1:15. Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na upendo lenu kwa watakatifu, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Wanataka wajue nini? Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio. Tujue ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu, sio nje. Ubora wa huo ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake ndani ya nini? Ndani ya mwamini. Hizo alifanya nini? Kwa sababu sisi ni matokeo ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko falme na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwengu humu tu, bali katika ule ujalo pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika yote. Kwa utajiri wa utukufu wa Mungu, ubora wa ukuu wa uweza wa nguvu za Mungu ziko ndani ya mwamini, ndani yetu tuaminio. Ndio maana ana ujasiri wa kusema kwenye hiyo 3. Hey. Basi 3:20, Waefeso 3:20, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ndani yetu. Kwa nguvu inayotenda kazi iko ndani yetu.
Kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi. Maana yake tunaweza tukawa na dormant power in us which is not working kwa sababu we are not releasing it. Kwa tunapoomba, tunapowaza, tunapofanya, tunapoongea, tunapohubiri, tunapofungua vinywa vyetu, tunapoachilia maombi yetu, tunaachilia zile nguvu zilizomfufua Yesu Kristo zilizoko ndani yetu. Bwana asifiwe. Maana maandiko yanasema vizuri, yule Roho aliyemfufua Kristo katika wafu, kwenye kitabu, kwenye waraka wa kwanza wa Korinto mlango wa 8, yule Roho aliyemfufua, mstari wa 11, Roho yule yule aliyemfufua Kristo kutoka wafu anakaa ndani yetu. Kwa nguvu ya ufufuo wa Kristo ziko ndani yetu. Ndicho anachosema hivi. Ndicho anachosema hapo kwenye kitabu cha Waefeso. Kwenye Waefeso Paulo ameonyesha sana ya kwamba nguvu zinazotenda kazi haziko mbingu ya kwanza, mbingu ya tatu, mbingu ya nne, haziko sijui hekalu fulani, haziko kwenye location fulani, labda Israel, labda Marekani, labda kwa mtu fulani, labda kwa mchungaji fulani. Liko ndani ya mtu anaitwa mwamini. Every time mwamini anapofungua kinywa, anaachilia nguvu ya kuleta mabadiliko. Tunasema kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa nguvu iko ndani yetu na inatenda kazi. Kwa Mungu aliweka vitu vyote. Ule Waefeso 1 amesema kitu cha ajabu sana. Kwenye mstari wa ule wa 20, 21 anasema kuanzia 20, aliyotenda katika Kristo aliyomfufua katika wafu, akamweka mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho, maana yake amemtukuza juu kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake. Maana yake vitu vyote vimewekwa chini ya miguu ya Yesu Kristo. Yeye awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake. Maana yake mimi na wewe. Kwa kilichokuwa kinafanyika Yesu alipokuwa anafufua, he took everything that belonged to God and he owned it. Alafu sio kwa ajili ya kubaki nayo, alafu akaweka watu wa kuicontrol hiyo power, authority, exousia, dunamis, energy of God ikawekwa ndani ya mtu anaitwa mwamini. So I don't pray, it is deadly. Kwa hiyo hakuna mwamini mtu mharibifu kama mwamini asiyeomba. Narudia tena, hakuna mtu mharibifu kama mwamini asiyeomba. Maana yake nini? Ni sawa na mtu ambaye si nitumie lugha gani? Anaona watu wanakufa na kiu na ameshikilia maji. Narudia tena, hakuna mtu mbaya kama mwamini asiyeomba. Ubaya wake unatoka nini? Kwa sababu hana kitu cha kurelease yet ananyima kwa sababu haombi. Ndio maana maombi, Paulo anasema hivi, dumuni katika kuomba, ombeni bila kukoma. Kwa nini anasisitiza? Kwa sababu you guys are changing things. Nyie mnabadilisha mambo. There is a working of things you are doing. Kwa sababu ndani yako yuko Mungu. Mungu alipokuhesabia haki alikuja akakaa ndani yako. Amekaa ndani yako ili a release power, a release matokeo, aanze ku affect kanisa, aanze ku affect mazingira, aanze ku affect changamoto zilizopo, aanze kusaidia watu ambao ni wagonjwa mbele yako. You exercise that energy of God, that authority of God, that utajiri wa Mungu, uwezo wa Mungu, mamlaka ya Mungu yote ambayo iko juu ya sultani, juu ya mamlaka, juu ya nguvu za ulimwengu huu na ulimwengu ule ujao, zote ziko engrafted in Christ, alafu ikawa embodied in a believer. Too much. You are too much. Nimeongea Kiingereza kuonyesha msisitizo. Say I'm too much. Just learn to exercise control by prayer. You are too much. Uwe na muda mzuri sana wa kuomba. Plan. Usimisuse nguvu ya Mungu, usiabuse nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako kwa kunyamaza kimya. Mwamini hatakiwi kuunga tela ya watu wanaolalamika. Mambo yameharibika. Mambo yameharibika. Mwamini anaingia kwenye mtandao analalamika. Siku hizi wasichana wameharibika. Siku hizi wanaume wameharibika. Mwamini ni sawa na rais kulalamika, jamani tufanyeje jamani? Naona nchi inaharibika, tufanyeje jamani? Nisaidieni. Naona kuna mtu anatukana pale barabarani, jamani tunafanyeje sasa jamani? Amezidi hati. Ambaye anaweza tu akatuma jeshi la polisi. Asa mkamateni huyo mtu.
Mwambieni asiendelee kupiga watu barabarani. I am in charge. I am a believer. Pray, pray, pray. Omba, omba, omba. Omba, omba, omba. Kabla malalamiko hajatoka kwenye mdomo wako, ombi litoke kwenye mdomo wako. Kabla malalamiko hajatoka kwenye mdomo wako, ombi litoke kwenye mdomo wako. Tutaendelea kesho. Let's pray. Baba, asante kwa sababu ya wingi wa fadhili zako, neema yako. Asante kwa kutufundisha jambo kubwa ya nguvu zilizo ndani yetu ambazo zinaweza kuleta matokeo makubwa sana na kurekebisha situation mbalimbali zilizoko katika kanisa na nje ya kanisa. Lakini zaidi sana kwa ajili ya sisi kufikia kimo cha utimilifu wa Kristo kwa kujengwa katika upendo wako na kujengwa kwenye neema yako. Katika jina la Yesu Kristo, najua unamsaidia kila mtu anayesikia ili aweze kujengwa katika kweli hii na aweze kuwa practical kwenye maombi kuanzia sasa na dakika hii. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Mungu awabariki sana. Nimefurahi kuwaona sana leo my brother Jackson Samuel, Joyce, Liza, Agnes na wote ambao walikuwa pamoja nasi leo. See you tomorrow. Muda na wakati kama huu. Ninaona ya kwamba tuna mambo mengi ya kusema. Kesho tunaweza tusimalize siku zetu 7. Tunaweza tukaendelea mbele mpaka tukamaliza somo hili la maombi. Kwa Mungu awabariki sana. Lolote mwambwalo, aminini ya kwamba mmeyapokea nayo yamekuwa yenu. Kwa sababu sisi ndio tunao release nguvu ya kuhamisha hiyo milima na kusababisha matokeo. Katika jina la Yesu. Amen. Tuonane kesho. God Standards with Apostle Shemeji Melayeki. Amen.